Yes, mtazamaji, tunakuletea tukio la ndoa takatifu ambayo inafungwa hapa katika kanisa la TAG Salasala Healing Center. Hili ni kanisa la TAG ambalo liko chini ya mchungaji Chris Siame, na tukio hili linafanyika hapa mtazamaji, tarehe 14 mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Na nyuma yangu ni bibi harusi sasa ambao wanaingia akiwa pamoja na wapambe wake tayari kwenda kukamilisha tukio hili la kwenda kuunganishwa kwa mwili mmoja kati ya kaka Wencheslaus pamoja na dada Tecla. Na masaa machache yajao kuanzia sasa tutakwenda kushuhudia tukio hili la baraka sana ambalo litakwenda kufanyika hapa katika kanisa hili la TAG hapa Salasala Healing Center. Mtazamaji, popote unapotufuatilia kutoka ndani na nje ya nchi, tunaripoti kutoka katika kanisa la TAG Salasala Healing Center chini ya mchungaji
Vijana, sipati picha, muwe nyuma ya bwana harusi, muwe nyuma ya bwana harusi au mbele, vyovyote itakavyowezekana, mjipange.
Siame, na tunakuletea ibada ya harusi mtazamaji, ambayo itafungwa leo hapa kati ya kijana Wencheslaus Boniface pamoja na dada Tecla Matthew. Hawa wanaoingia sasa ni wanaitwa ni wasafisha njia, na baadaye tutamwona bwana harusi ambaye masaa machache yajao mbele yetu tutakwenda kushuhudia wakiwa wanakwenda kuunganishwa kwa mwili mmoja, kama kutimiza kusudi la Mungu. Baada ya kumuumba Adam, aliona si vyema awe peke yake, akasema nitakutafutia msaidizi wa kufanana na wewe. Na leo Boniface anakwenda kuuaga ukapera tayari kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye ndoa takatifu, yeye pamoja na dada Tecla Matthew, masaa machache yajayo katika kanisa la TAG Salasala Healing Center. Mtazamaji, popote unakotufuatilia, basi karibu sana ufurahie pamoja na wapendwa hawa ambao leo wanakwenda kuandika historia yao tarehe 14 mwezi wa 4 ya mwaka huu wa 2024.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya vijana wetu ambao wanatupa show nzuri ya kisasa, sio ya kizamani. Show nzuri za kisasa zinazoendana na wakati tulionao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Matias Richard Msinga kutoka kwenye familia ya Kaijage. Namkabidhi binti yetu Tecla Kaijage kwa kijana Sedekia. Kwa hiyo naenda kumkabidhi rasmi.
Makofi, mmesikia hiyo? Matron na best man, wekeni ratiba ikae vizuri, mkae nyuma, maharusi wawe mbele sasa. Baada kama amekabidhiana, maharusi wawe mbele sasa. Asante, asante.
Kwa mwanangu Sedekia, mkajenge maisha yaliyo mema.
Haya, njia iwe nyeupe huku, tuanze kumwona bwana harusi sasa mbele. Bwana harusi mbele na bibi harusi hapa mbele. Haya, anzeni kuwaleta sasa.
Mziki wetu turudishieni mziki, tupeni mwingine. Asante. Sasa wale wacheza show. Hey. Sasa mambo si hayo jamani, mtaka kwenda. Hey. Nani ameletea kate? Sasa mambo yake hayo. Karibuni marafiki zangu. Toka tulipoachana siku mmekuja kuibuka kama baharini, kama samaki. Mmependeza, mmebadilika. Hongereni. Jina la Bwana libarikiwe. Asante best man, umependeza. Matroni, hongera. Libarikiwe sana. Sasa Boniface, geukia jua linakozama. Halafu mwanangu Tecla, geukia jua linakotoka. Haya. Jina la Bwana libarikiwe. Picha yako kama ina uwezo wa kuzoom ndio wakati wake. Kama haiwezi, tulia, piga hapo apate picha ikififia. Lakini nakuombea kwa Mungu atakupa kifaa kingine kizuri cha kuzoom. Sema amina. Ya, sasa Boniface, Wenceslaus, tunataka sasa ukashike ile shela. Ya. Alafu tunamuona lakini hatumuoni vizuri. Na sasa hivi leo alivyopambwa, tamfunua kidogo kidogo. Alafu tutakuuliza swali moja la upendo. Mikono yako miwili karibu. Simu. Ehe. Ya. Umeelekezwa. Sasa baada ya hapo swali tu dogo. Je, Wenceslaus Focus, Wenceslaus Boniface, je, ni huyu Tecla Edward ambaye siku ile ya kwanza ulimuona?
Ndio, ni yeye.
Ni yeye mwenyewe. Haya, asante. Geukeni kidogo wampate picha kidogo. Geukeni kidogo huku mpate picha. Kama ni geuka kidogo. Aha, watu wa picha chukueni picha zenu hapo. Haya, asante. Amesema ni yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi jamani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Studio tupe wimbo kidogo wakati wanakaa pale, alafu tupate maneno ya Mungu kwa dakika hizi tulizo nazo. Haya, karibu studio.